Ndani ya mamlaka ya viwanja vya ndege tuna sera ya urejeshaji kwa jamii. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa hiyo sera. Ya tumeona turejeshe kidogo tulichopata kwa mitaa inayotuzunguka ambayo ni mitaa mitatu: mtaa wa Kipunguni hapa tulipo, mtaa wa Kituka pamoja na mtaa wa Sigara. Mitaa hii ni muhimu sana kwetu kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni utunzaji wa mazingira. Cha pili, pia tunashirikiana kwenye swala la ulinzi, kuhakikisha kwamba ndege, uwanja pamoja na abiria wanakuwa kwenye sehemu salama, na hiyo tufanye tuweze kufanya operation zetu vizuri. Ndio maana leo tuweza kuambatana na viongozi wakuu, kuna kamanda wa viwanja vya ndege nchi nzima, kwa ataweza kutoa maelezo kidogo ya namna tunavyoshirikiana na namna tunaweza kuorganize swala zima la ulinzi kwenye mipaka yetu ya viwanja. Kwa hiyo leo tumeona kwa hiki ambacho kidogo tunacho, hasa vifaa vya ulinzi, ili tuweze kuimarisha ulinzi wetu kwa ujumla.
Tuna ushirikiano mzuri sana na hawa ndugu zetu katika hii mitaa, hasa hii ya Kipunguni na ile mingine, katika swala la ulinzi shirikishi. Katika hii mitaa tunashirikiana vile vile katika swala la mazingira. Mtatambua kwamba uhifadhi wa mazingira unasaidia sana kuhakikisha uwanja wetu wa Jainia unakuwa salama. Kwa hiyo katika mitaa hii tunasaidiana nao kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira, masuala ya usafi, ili wale wanyama ndege wasiweze kwenda sasa uwanjani na kuleta uharibifu, hasa wakati ndege zinatua na zinaruka. Lakini jingine niseme kwamba lengo kubwa vile vile ilikuja ni kuwatia moyo wenzetu hawa polisi jamii ambayo tunashirikiana nao pamoja katika swala la ulinzi shirikishi. Muda mrefu tunashirikiana nao, wanakuwa wakifanya ulinzi tukiwa pamoja na wenzetu wa TAA. Kwa hiyo niseme tulifika hapa pamoja na kuwapa hivi vifaa vichache ambavyo vilipatikana, lakini kuwapa moyo waendelee na swala la ulinzi, kwa sababu ulinzi wa viwanja hivi vya ndege ni kwa ajili ya manufaa ya kwao, lakini pamoja na manufaa ya wananchi kwa ujumla. Niseme tu kwamba katika eneo la kiuchumi, viwanja vya ndege hivi vinazalisha. Vinapozalisha, ndege zinavyotua na shughuli zingine zinavyofanyika, ni kwamba hao wanaotumia huduma wanalipia serikalini. Sasa wanapolipia serikalini, mwisho wa siku mapato hayo yanarudi tena kwa wananchi katika maeneo mbalimbali, hasa katika eneo la aidha kujenga hospitali, hasa vituo vya afya, mambo ya maji, barabara, pamoja na masuala mengine yanayohusiana na elimu. Kwa hiyo kuja kuwakumbusha vile vile umuhimu wa huu uwanja. Si lazima tu kwamba mtu anapanda ndege, lakini kuna manufaa yanayopatikana kwa mwananchi kupitia hiyo njia niliyoisema kwamba yale mapato ambayo yanapatikana, lakini mwisho wa siku yanarudi kwa wananchi. Kwa hiyo tumewapa huu msaada kidogo ili iwe chachu katika swala la ulinzi. Lakini vile vile niliwataka kwamba tuweze kushirikiana katika utoaji wa taarifa za uhalifu pamoja na wahalifu. Sasa taarifa zinapopatikana na zikatolewa mapema, zinasaidia sana sisi vyombo vya dola pamoja na wenzetu wa TAA kuweza kuchukua hatua mapema kabla uharibifu wowote haujatokea.
Kwa niaba ya wakazi wote wa mtaa wa Kipunguni, kuwashukuru wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege kwa msaada waliotupatia. Tumekuwa tukishirikiana nao katika mambo mengi, hususan swala la ulinzi shirikishi, swala la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu mtaa wetu kwa kiasi kikubwa ndio unaozunguka uwanja wa ndege. Kwa hiyo wamekuwa wakitupa support kubwa katika kuhakikisha kwamba swala la ulinzi hususan kuzunguka ukuta linakuwa liko salama, na pia swala la mazingira, kutupa uchafu ambao unaweza kusababisha madhara kwa ndege inaporuka au kutua. Kwa kweli tumekuwa tukishirikiana nao vizuri na tumeelimisha wananchi wetu katika kuhakikisha kwamba uwanja au ukuta, wale wanaozunguka ule ukuta wanaweka unakuwa salama na safi kwa manufaa yao pia na manufaa ya nchi nzima, kwa sababu ule uwanja una faida kubwa kwa nchi nzima.
Niseme kwamba Tumewashukuru kwa hiki mlichotoa, japo ni kidogo, lakini na sisi tunaahidi hivi vifaa vitatumika kwa lengo lililohitajika, na tukifanyia lengo linalohitajika, nadhani na ulinzi utakuwa ni imara zaidi. Kwa hiyo hatutatumia hivi vifaa kufanyia uhalifu. Hivi vifaa vitafanya kazi ambayo ni halisi. Kama ulivyosema katika hotuba yako fupi, ushirikiano, kama unavyoona wananchi, swala la ushirikiano sigara na airport, nafikiri tunaweza kusema kwamba katika mitaa tunaongoza.
Nisiwe mwingi wa fadhila, ndani ya wiki mbili zilizopita mlitukabidhi vifaa kwa ajili ya masuala ya usafi na mazingira. Tunashukuru kwa msaada ule, na pili pia tunashukuru kwa hichi ambacho leo mmetuletea. Ukitoka tu hapo nje utaona dasbini lile limetoka airport. Tuletewa machepe na nini kwa ajili ya masuala ya usafi, na mlituletea wakati mzuri, sababu tulikuwa tunaupokea Mwenge wa Uhuru, vikasaidia sana kwenye mapokezi yao ya Mwenge wa Uhuru. Asanteni sana. Sisi kama ofisi ya serikali ya mtaa wa Vituka na mtaa wa Vituka kwa ujumla, tutawapeni ushirikiano. Tutawapeni ushirikiano usiku na mchana pale mtakapohitaji tushirikiane.